Katika miaka ya hivi karibuni, suala la wasiojulikana limekuwa moja ya changamoto kubwa zinazozua hofu katika jamii zetu, hususan barani Afrika. Kundi hili lisilo na sura maalum limehusishwa na matukio mengi ya kuteka watu, vitendo vya kihalifu na mara nyingine mauaji, bila kuacha vidokezo vinavyoweza kuwatambua au kuwanasa. Lakini wasiojulikana ni wakina nani? Wanateka watu kwa sababu gani? Na nini kinaweza kufanyika kukomesha tatizo hili? Wasiojulikana ni nani? Ni wakina nani? Wasiojulikana ni neno linalotumika kuelezea vikundi au watu binafsi wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu huku wakibaki bila kutambulika. Kundi hili mara nyingi hujihusisha na utekaji nyara, kuwateka watu kwa malengo mbalimbali kama kudai fidia au kusababisha hofu, lakini pia vitisho, kutumia vitisho vya kifo au madhara kwa familia za waathirika. Matumizi ya nguvu mara nyingine huambatana na unyanyasaji wa kimwili au mauaji. Licha ya kuwa wengi wao hawajulikani, baadhi ya ripoti zinaonyesha kwamba wanahusiana na makundi ya kihalifu, migogoro ya siasa. Wasiojulikana hutumia mbinu mbalimbali kuteka watu, nyingi zikiwa za kikatili na za kushtukiza. Sehemu zipi ambazo huwa wao wanatumia? Sehemu ya kwanza ni maeneo ya giza au yasiyo salama. Wanateka watu katika maeneo yenye mwanga mdogo au yasiyo na doria ya polisi. Lakini pia kuvizia watu njiani. Waathirika hushambuliwa wakiwa njiani kwenda kazini, shuleni, kanisani na hata nyumbani. Kutumia gari zisizo rasmi. Gari hizi mara nyingi hazina namba za usajili au zina namba za usajili bandia. Lakini pia kuiga maafisa wa usalama. Baadhi yao hutumia sare za polisi au jeshi ili kuhalalisha vitendo vyao mbele ya waathirika. Je, sababu za kuteka watu ni zipi? Kuna sababu kadhaa zinazoweza kuelezea kwa nini matukio ya utekaji watu yanazidi kuongezeka. Ya kwanza, uhalifu wa kifedha. Kuteka watu kwa lengo la kudai fidia kutoka kwa familia zao. Ama sababu za kisiasa, kuingia hofu katika jamii au kudhoofisha harakati za kisiasa. Je, biashara haramu? Baadhi ya matukio yanaunganishwa na biashara ya usafirishaji wa binadamu au viungo vya mwili. Lakini pia ukosefu wa ajira na umaskini. Hali mbaya ya kiuchumi husukuma watu kujiingiza katika makundi haya kwa malipo. Vitendo vya wasiojulikana vinaacha alama mbaya kwenye jamii kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza, hofu na wasiwasi. Familia nyingi huishi kwa hofu ya kutekwa au kupoteza wapendwa wao. Nambari mbili, kuporomoka kwa uchumi. Uwekezaji wa biashara hupungua katika maeneo yanayokumbwa na matukio haya mara kwa mara. Nambari tatu, kukosa imani kwa serikali. Wananchi hupoteza imani kwa vyombo vya usalama na viongozi wa serikali kwa kushindwa kukomesha vitendo hivi. Ili kukomesha uhalifu wasiojulikana, kunahitaji juhudi za pamoja kutoka kwa jamii, serikali, mashirika mbalimbali. Hapa kuna baadhi ya njia zinazoweza kusaidia. Njia hizo ni zipi? Nambari moja, kuimarisha usalama. Serikali lazima iongeze doria na teknolojia ya usalama kama kamera za CCTV katika maeneo ya hatari. Nambari mbili, kushirikisha wananchi. Wananchi wahamasishwe kuripoti matukio ya kutiliwa shaka bila hofu ya kulipiziwa kisasi. Nambari tatu, kuweka sheria kali kali sana. Wanachama wa makundi ya kihalifu wanapokamatwa, sheria kali zitekelezwe dhidi yao ili kuwafanya wengine waogope kufanya vitendo hivyo. Nambari nne, kuboresha uchumi. Kupunguza umaskini na kuongeza ajira kunaweza kusaidia kupunguza vijana wanaoingia katika makundi ya kihalifu. Nambari tano, kuelimisha umma.
Kampeni za kuhamasisha umma kuhusu tahadhari za kuepuka maeneo au hali hatarishi zinaweza kusaidia. Tatizo la wasiojulikana na utekaji watu linahitaji kushughulikiwa kwa haraka na kwa umakini mkubwa mno. Vitendo hivi si tu vinaharibu maisha ya watu binafsi, bali pia vinaharibu mshikamano wa jamii au maendeleo ya taifa. Ni jukumu la kila mmoja, kutoka kwa raia wa kawaida hadi viongozi wa juu, kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama kwa kila mtu. Tukishirikiana, tunaweza kukomesha vitendo vya kikatili vya wasiojulikana. Ni mimi mzungumzaji.